Kuna wale ambao wanajuanga watachelewa ama wanaamkia mahali wako na shughuli zingine, then they don't communicate at all. Yaani unajua unachelewa and you don't talk. Yaani unasubiri mpaka unapigiwa simu. Eh? Yaani yule ambaye ako juu yako ama yule ambaye mko na yeye, yule ambaye ni Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show. Karibu sana mtazamaji ambao umekuwa ukinifuatilia videos zangu na kushukuru sana kwa kuwa shabiki sugu, shabiki sugu. Nashukuru sana kwa hiyo support na ningependa kukaribisha kwenye continuation ya video ambayo nilikuwa nimeanza kuletea. Imekuwa ni mwendelezo ama imekuwa ni kama series hivi. Wale wote ambao wananisupport kwa njia ya kuweza kuwatch videos zangu, nashukuru sana. And guys, I don't take it lightly. I don't take it for granted. I really, really appreciate. I'm so grateful for the support that you've been giving me all along. I want to say thank you so much. Hii nchi ambayo unanitazama ukiwa, kuna mashabiki zangu kutoka nchi mbalimbali, nashukuru sana. I want to appreciate all my fans from different countries that have been supporting my videos all along. I want to say thank you, thank you, thank you so much. If it is your first time to meet my videos, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video yangu tu, naomba ukapate kunisupport, ukacheze kama wewe, ukaweze kunisupport kwa njia ya kusubscribe. Enda pale kwenye subscription, subscribe pale, kuna kidude cha kusubscribe, subscribe. Alafu kisha subscribe, weka notification bell ikapate kukaa on. Kila wakati ninapokuwa nafanya video mpya unakuwa notified, unapata kujulishwa kwamba nimeweza kutoa video mpya. Na ukiweza kuona ile notification tu, mtazamaji, naomba kwamba fika pale kwenye YouTube ukaweze kuwatch video, na ukisha watch, naomba jambo lingine tu ukapate kunifanyia, enda pale kwenye comment section, angusha comment. Hapo tu chini hapo kuna wale wameandika comments. Fika pale kwenye comment, ukisha watch ile video andika comment. Ukisha comment kitu pale, enda pale kwenye sharing arrow, kuna arrow iko pale, kuna kamshale tu kakuweza kushare. Share na marafiki zako na ndapata kushukuru sana. Na hiyo ni support ambayo nahitaji ya kwamba channel yangu ikapate kugrow. Wewe ndio unaweza kunisaidia kuweza kufanya channel yangu ikapate kujulikana na nitashukuru sana tena zaidi. Nimekuwa nikikuletea videos kadhaa kuhusu mambo na bosses, nikakueleza kwamba katika mambo ya kuajiri kuna kuajiriwa, na pia nikakwambia kwamba katika maisha haya huwezi ukakaa tu kwamba huna kitu ambacho unafanya ambacho kinakuwa kinakuletea fedha katika maisha yako. Hapo kunakuwa kuko na hatari sana, na unakuta kwamba unapokuja ni mambo na kupata pesa, masuala ya kupata fedha ama kupata pesa katika maisha haya ambayo tunaishi huku duniani, kuna ile hali ya kuajiriwa na kuna hali ya kuajiri, kuna boss na kuna yule employee, na nimekuwa nikikuelezea ama nimekuwa nikikuletea jinsi ambavyo wanakuwa wakirelate. Sasa video ambayo imepita ile ambapo ilikuwa ni sehemu ya tatu, nikawa nazungumza kuhusu uhusiano katikati ya employees na wale ambao ni employers wao, ama kuna jinsi ambavyo wale ambao wamepata kuajiriwa kazi, wale ambao wamepata kuandikwa kazi, there's a way they relate na wale ambao wamepata kuajiri kazi. Na kuna mahali tulifika tu nikakwambia kwamba hoja zilikuwa bado hazijaweza kutamatika. Na sasa kwenye video hii ya siku ya leo nataka nikuletee mwendelezo ama nikaweze kuletea continuation ya mahala ambapo tulikuwa tumefikia. Kuna points nilikuwa nimekupatia na sasa ningependa nikapate kuletea continuation ama nikapate kuletea hoja zingine pale, na nikawa nimeguzia tu mambo ya kufika kazini mapema ama nikawa nimeguzia mambo ya kufika pale kazini kwa wakati ambao unastahili. Unakuta kwamba kuna wale ambao ni employees, wamekuwa wamezoea matajiri wao and they don't care about time, hawajali kuhusu masaa. Hii unakuta kwamba ikifika na wakati wa mshahara, mshahara ukichelewa tu hivi mtazamaji, nikawa nimewatetea, nikawa nimezungumza kuhusu mshahara kwa tajiri kuweza kulipa mfanyikazi mshahara mapema. Lakini kama pia inakuwa ni mambo na masaa, kuna wale wafanyikazi ambao ikifika ni masaa kufika kazini kwa wakati ambao unastahili, wanakuwa hawafiki masaa ambayo inastahili kufikwa kazini. Mtazamaji, unakuta kwamba ikifika ni masaa kuripoti kazi, sababu unakuta kwamba kuna ile utaratibu tu wa masaa ya kuingia kazini, kuna masaa ya kufika kazini. Inafaa kwamba by a certain time unafaa kuwa umeripoti kazini, lakini wale ikifika ile saa ile, ikifika ile masaa ya kuripoti kazini, unakuta kwamba hawajaweza kufika kazini. Kuna zile kazi zingine unakuta kwamba kuna sehemu za kazi kunakuwa na register, kuna kitabu kiko pale, ukifika una check in, unaandika jina lako pale na ile saa ambayo umepata kuingia kazini.
Na pia kuna zile ofisi ambazo ziko a bit advanced, kuna ile biometric, unaenda unaweka kidole pale. Sasa unakuanga uko signed in pale, jina lako linakuwa limeandikwa pale, kama kwamba ni namba yako ya kazi inakuwa imeandikwa pale. Utakapoweka kidole chako pale kitapata kureflect. Na unakuta kwamba kuna yule ambaye anakuwa anafuatilia jinsi ambavyo watu ama jinsi ambavyo wafanyikazi wamekuwa wakifika kazini. Sasa inakuwa ni very ironical, unakuta kwamba wewe unakuwa kuchelewa kufika kazini ama unakuwa unawahi kazini kuchelewa. Mtazamaji, ikifika ni wakati wa kufika kazini unakuwa unachelewa, lakini ikifika ni wakati wa mshahara kuchelewa hivi unakuwa unaleta shida mtazamaji. So unapojiuliza mshahara wako wewe, ukiangalia masaa yako pia kuingia kazini, je, umekuwa ukichelewa kuingia kazini? Kuna watu ambao wanachelewa kuingia kazini, yaani unakuta kwamba wiki kama mbili hivi umechelewa kuingia kazini, lakini mshahara ukichelewa hivi unakuwa unaleta shida sana, unataka kuleta vita pale kazini, unauliza mshahara iko wapi? Accountant yuko wapi? Unakuwa unaleta fujo sana, lakini ikifika ni masaa yako mtazamaji, unakuwa unaibia bosi wako masaa ya kuweza kuingia kazini. So hapo inakuwa si jambo zuri sana, inakuwa ni hatari, inakuwa si vyema, inakuwa inaleta picha mbaya sana, sababu boss ataona wewe you don't care about the work that you are doing, you are only interested in monetary gains. Yani haja yako ni fedha tu, lakini ikifika ni kuangalia masaa inakuwa ni jambo ambalo inakuwa si mzuri. So mtazamaji, ni vizuri kama tutaweza kuangalia pale tukapata kujirekebisha, usiibie tajiri wako masaa yake ya kuweza kufika kazini, mtazamaji. Na unakuta kwamba kuna wale ambao wanakuwa wako very serious kwa ajili ya mambo na masaa. Unakuta kwamba kama mnakuwa mnafanya kazi ile inaenda na shifts, unakuta kwamba unafaa uingie kazi shift ya fulani. Sasa unakuta kuna ile masaa ya kutoana, unakwenda kuna mtu amekuwa akifanya kazi pale atoka masaa fulani, na kabla atoke kuna ile kuhand over, na wewe ikifika masaa yako kufika kwenda kumtoa yule mtu unakuwa unachelewa mtazamaji. Kwa mfano kama kuna shift ya usiku, mtu amefanya kazi usiku kucha, amefanya kazi, lakini ikifika masaa yake ya kuondoka, yule ambaye anamtoa anakuwa anachelewa. Kuna wale ambao wameleta mazoeano mpaka mtu anachelewa to an extent, anachelewa kama 1 hour hivi, anachelewa kama 2 hours, anachelewa kama 1 hour 30 minutes. Na yule ambaye anakuwa akitolewa kazini inakuwa si vizuri, analeta shida. Na akiweza kuifikisha ile ripoti kwa wakubwa wake, mkubwa anasema what do we do? Lazima tutafute replacement. Kuna video nilikuletea kuhusu a replacement, nikakwambia kwamba your replacement is always within. Mtazamaji, is that wewe uko bora sana kwa hiyo tajiri wako, ama si ati wewe uko wa maana sana katika ile kampuni yako such that you cannot be replaced. Ukileta ile mzaa tu, ukaleta mchezo mchezo, mtazamaji, your replacement is always within. Unaweza ukakuwa replaced, kwa mtu anaweza akachukua nafasi yako. Nikakueleza kwamba ile inakuanga ni kama sheria. Unakuta kwamba replacement on this earth is just like a law. Someone is waiting to get your position. Someone is waiting for you to get out of where you are so that they can get in there and occupy your position. So kuna mtu anasubiri ukapate kuondoka kwenye ile nafasi akachukua nafasi yako. So you are not better than anybody. Mtazamaji, always remember that. Be remembering that you are not any way better than anybody because you can be replaced at any time. Eh? So ikifika ni masaa kufika kazini, itakuwa ni vyema, itakuwa ni bora utakapofika kazini kwa wakati ambao unastahili. So itakuwa ni vyema kama utaweza kufika kazini, ripoti kazini mapema. Hata ukienda kuangalia ile register ya kazi unakuta kwamba umefika kwa wakati unaostahili, umefika kwa wakati ambao unafaa. Kama ni kuripoti kazi 6:30, make sure kwamba by that 6:30 umefika pale. Ama inakuanga vizuri pia ufike kabla ya ile masaa. So unakuta kwamba unapokuwa unafanya kazi you don't rush with the time. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi na kulikuwa na gym, kuna maeneo ya gym pale. So wale wadosi wadosi wale ilikuwa inafika masaa yao kwenda kutrain, na walikuwa wakitrain pale kwenye yale maeneo. Sasa kuna yule ambaye alikuwa ni instructor wao. Jamaa amejaza, amejenga kifua, ako sawa, misuli ako sawa. Alikuwa ni gym instructor, alikuwa akitrain wale wadosi. Na huyu jamaa nilikuja nika notice kitu fulani kwake. Alikuwa akifika mapema. Alikuwa anafika mapema sana, anatulia kabla hajaanza kutrain, kabla hajaanza training session. Ama unakuta kwamba pia wakati mwingine alikuwa anafika mapema kabla ya wale ambao alikuwa anawatrain kuweza kufika. Na nikamuuliza, jamaa, uko sawa na masaa? You are very punctual ikifika mambo na masaa. Jamaa akaniambia kwamba aliweza kutrainiwa na mzungu.
Mzungu akamwambia kwamba it is advisable kama unaenda mahali kama pale kutrain watu, sababu unakuta kwamba alikuwa ametrain wazungu. Wazungu akamwambia kwamba ukifika pale it is better you get there 30 minutes earlier. Mtazamaji, yeah, that coach is very disciplined. Nilikuwa namuita coaches. He is very disciplined, ako very disciplined. Unakuta kwamba alikuwa akifika pale 30 minutes kabla. So unakuta kwamba hata kama atachelewa atafika like 10 minutes before training session ianze, ama hata 20 minutes before, but alikuwa amejiwekea kwamba ni standard yake ni kwamba akaweze kufika kwenye training session 30 minutes kabla ya kuweza kuanza training session yake. Ni vizuri kama utaweza kujidiscipline na ukawa na yale mawazo, ile set standard ya kwamba utakuwa ukifika au utakuwa ukiwahi kazini mapema 30 minutes kabla ama hata 20 minutes before, ama hata even if it is 10 minutes, itakuwa ni vizuri kama utaweza kufika pale kabla ya ule wakati. Na pale sasa utaweza kuniambia kwamba maybe sometimes unatoka mbali na unaelewa mambo ya jam inaweza kuwa iko pale. So mimi naweza nikakuchallenge hivi, unaweza kuwa ukajitrain kuweza kuwa unaamka mapema, na ukishaweza kuamka mapema, utawahi gari la mapema. Mtazamaji, just discipline yourself kukuwa na mazoea ya kuamka mapema. Na niko sure mambo, especially wale ambao wanafanya kazi ya mijini mijini hivi, kazi za town town hivi Nairobi, sababu hata mimi nimeifanya kazi maeneo ya Nairobi, unawahi mapema sana, unaamka mapema sana, kisha unatoka lile gari la kwanza lile likitoka hivi, una make sure umeweza kupata lile gari, na pale utakuwa unaweza kuwahi mapema kazini, mtazamaji. So sababu unakuta kwamba mostly in these town areas ama urban areas jam inakuwa iko mingi sana, kuanzia kitu saa 2, jam inakuwa imeshika sana, hata kuingia town inakuwa iko very tricky. Kama unaripoti kazini kwa kama saa 2, saa 1:30 hivi, but mostly ofisi mingi huwa zinafunguliwa saa 2, at least una make sure kwamba by 5 umeanza safari yako. Hiyo inakumaanisha kwamba unakuwa umeamka by 4, unakuwa umeamka by 4, umejiprepare. Ikifika 5 hivi umeanza kuchomoka such that unaweza uka beat ile jam ya mijini. Inakuwa ni vizuri sana, na ikiwa ni hivyo, hautaweza kusumbuana na tajiri ya kwamba umeweza kuchelewa kufika kazini. Utafika kazini on time na hapo itakuwa ni vizuri sana. So kumbuka mtazamaji, unapoharakisha kuitisha mshahara wako ati mshahara umechelewa, na wewe pia jiangalie. Kama mkuu ukichelewa kazini jiangalie. Hapo itakuwa iko sawa kabisa. Hata unaweza kuwa ukijitetea unaambia boss nimekuwa nikifika kazini mapema, unaweza ukamchallenge, unamwambia hey boss, angalia maslahi yangu. Hapo na hapo inakuwa iko vyema kabisa mtazamaji. Hoja nyingine ni kwamba kama hapo kulingana tu na mambo na masaa, hiyo hoja ambayo nimepata kuzungumzia, kama italingana na mambo na masaa hivi, kama italingana itaendana na mambo ya masaa, ni kwamba kama utachelewa kufika kazini, communicate tu mapema. Unakuta kwamba sometimes unaweza ukachelewa kuamka, ukaona hapa nitachelewa kufika pale. Ama hata unaweza kuwa na shughuli zingine, unaweza ukaamkia mahali mapema, upitie mahali, then unaona hapa nitaweza kuchelewa kuwahi kazini. The best thing that you can do, communicate mapema. Kama kuna yule supervisor ako in charge, ama kuna yule ambaye ako in charge, ama kule ambako unaelekea kuna mtu yuko tu pale ambaye yuko in charge, ama mnaofanya kazi pamoja na yeye, just communicate mapema. Itakuwa ni vizuri sana. Kuna wale ambao wanajuanga watachelewa ama wanaamkia mahali wako na shughuli zingine, then they don't communicate at all. Yaani unajua unachelewa and you don't talk. Yaani unasubiri mpaka unapigiwa simu. Yaani yule ambaye ako juu yako ama yule ambaye mko na yeye, yule ambaye ni mwenza wako ama yule ambaye ni mwenzako pale kazini ambaye mnafanya na yeye kazi, anashangaa anashindwa, ai, na fulani ako wapi? Hajaweza kufika kazini, hajaweza kucommunicate. Hebu acha nimpigie. Sasa unangoja mpaka unapigiwa ndio unasema leo ni kama nitachelewa. Unajua hapo unaletanga inconveniences zingine ziko mingi sana. So discipline mzuri ni kwamba ukijua utachelewa kufika, it is better you communicate. Sasa hata pale itakuwa iko sawa kabisa. In case of anything, kama umeweza kuripotia supervisor kwamba utapata kuchelewa, then it happen na kwamba manager ameweza kuripoti kwenye site, aulize fulani ako wapi, hajaweza kufika, then aulizie pale amecommunicate, anaambiwa hapana, hajacommunicate. Hapo sasa, hapo kutakuwa kuko na hatari kubwa sana, lakini kama utakuwa umecommunicate, at least they are going to be on the safer side. Na pia inakuwa ni vizuri pia kama utajua utakuwa unajipanga mapema. Kama si uko na shughuli, maybe utaamkia shughuli hiyo kesho hiyo, unapanga na yule ambaye mko naye pale kazini, unajipanga mapema. Kama wewe maybe unakuwa unafungua ofisi ama unafungua mahali, wewe uko in charge, Panga mapema a day before, then panga na yule ambaye atakuwa yuko pale, ama kama maybe unafanya kazi ofisi, yule panga na yule ambaye maybe huwa anaingia kazini mapema. Panga tu, uliza tu wale nani ataweza kufika mapema kesho yake, kwa sababu wewe ndo utaweza kuchelewa. Mnapangana, then kama ni funguo na wachia mtu fulani pale, ama mnapangana jinsi ambavyo atapata kuweza kuchukua ule funguo akaweza kufungua, kama ni ofisi, kama ni site, kama ni mahali fulani, ama kama ni kazi, kama ni duka, mnakuwa mnapangana. Sababu unakuta kwamba inakuwaga ni vizuri kuweza communicate, na kuna watu ambao wako very poor in communication. Sometimes unaweza ukachelewa na ukafanya hadharani tu ukazima simu yako makusudi. Unazima simu yako makusudi na unajua kwamba utapata kuchelewa. Sasa hapo inakuwa si vyema tena, hapo inakuwa inaleta shida nyingine tena, miscommunication inakuwa iko mbaya sana pale. So ni vizuri kama utaweza communicate na usikuwe unazima simu. Tafadhali, kama unaenda kazini na unajua kama unachelewa, kama unaona kwamba masaa imeweza kupitana, angalau communicate mapema na usiweze kuzima simu yako. Na watu wanazimanga simu intentionally. Unazimia boss wako simu. Mtazamaji. Unazimia boss wako simu intentionally. Inakuwa si vyema, mtazamaji wangu. So communication hapa, kitu ambacho napata kusisitiza ama kitu ambacho ningependa kuweza kuemphasize hapa ni mambo na communication. Tafadhali, kama unaweza communicate mapema, just communicate in advance. Kama unajua kwamba utaweza kuchelewa kazini, communicate mapema, mkaweza kupangana na wale ambao mnakuwa mko pamoja na wao pale kazini, na hivyo itakuwa ni vyema sana tena kabisa. Jambo lingine pia inapokuja ni masuala ya kuweza kuajiriwa, na nikawa nimekuambia kwamba on this earth ama hakuna mtu ambaye anakuwaga amekorogewa mahali milele. Hata ile kazi ambayo unafanya siku ya leo si ati ya kwamba umeweza kukorogewa pale. No. Nikawa nimekuambia kwamba a time can come ama a time will come whereby you'll have to move. Lazima utapata kusonga katika maisha. There's no dwarfism in life. You have to grow, you grow daily. You are growing tu kila siku. Unaweza pata green pastures mahali. So utaweza kutoka pale ukaenda kufanya shughuli zako zingine. Na ikifika pale hapo kunakuwa na mambo na kuacha kazi. Na maybe kuna watu ambao wanafanya kazi saa hizi na unaona kwamba pale hawako sawa, hawajaridhika, so they are looking for greener pastures somewhere else. So ningependa kukuambia kwamba unapokuwa unafanya kazi pale na maybe umepata kazi nyingine, hapo sasa unakuwaga na kitu kinaitwanga notice. Patia bosi wako notice, mwambie kwamba niko hapa lakini kuanzia mwezi fulani ama kuanzia mwezi ujao, angalau mpatie notice, hata kama si ya miezi 3, mpatie hata notice ya mwezi mmoja. Mtazamaji, usikuwa unaacha kazi kunastuka tu hivi unasema hiyo kazi siendi, umeacha kazi, umeenda ukienda. Inakuwaga si vizuri mtazamaji, na mimi naambia watu wa kwamba si vizuri ukatoka mahali na madharau. Si vizuri. Kama kuna makosa ambayo unaweza ukafanya ni kutoka mahali na madharau. Unaacha kazi kwa njia ya madharau. Unaacha kazi kwa madharau. Inakuwaga ni jambo lingine si mzuri sana. Na huwa anasema kwamba milima haikutanangi, lakini watu huwa wanakutana. Unaweza dharau kazi leo ukaiacha, lakini hiyo kazi ambayo unaiacha na madharau, kuna mtu ambaye anakesha, anaomba usiku na mchana, anaambia Mungu nibariki na kazi kama ya fulani. Hiyo nafasi yenye uko hapo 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 unachezea hapo, kuna mtu anatamani sana akaweze kuwa na kazi kama ile. Na unaona kwamba ile kazi si ya maana kwako. Unataka kazi bigger and better than what you are doing. So kama utaweza kutoka pale, si vizuri ukaweza kutoka na madharau. Patia boss notice. Mweleze tu notice. Kama unaweza kumwandikia, mwandikie. Do it in writing. Na kama pia itawezekana, do it verbally. Mwelezee kwa njia ya maneno, mwambie kwamba kuanzia mwezi ujao sitapata kukua, so itabidi utaweza kutafuta mtu mwingine yule ambaye ataweza kufanya kazi mahala hapa kuanzia mwezi fulani tarehe fulani. Itakuwa ni vyema hapo hapo, at least utakuwa na a smooth transition na smooth handing over. Hata kama kuna zile preparations zile zitaweza kukamilika kwa njia ambayo inastahili. Kama ni boss anakuwa na jipanga tu psychologically, ako prepared ya kwamba kuanzia mwezi fulani mfanyikazi wangu hataweza kukua, so anaanza kutafuta mtu mapema. Hapo inakuwa iko sawa sana. Lakini kuna wale ambao, wacha nichukue mfano wa mfanyikazi wa nyumbani, yani anakurupuka tu, Anasema si nimeacha kazi. Unakuta kwamba maybe hata amekuwa akitafuta kazi akapata kazi akashtuliwa akaambiwa kwamba kuna kazi imepatikana. Sasa yeye hataki kuambia boss, anaogopa kuambia boss wake. Sasa anaamka siku moja asubuhi, anaambia boss, leo sitakuwa hapa, nimeacha kazi, nimeenda. Sasa boss hata kama alikuwa anaenda kazini anashindwa sasa, kama kwa watoto wako nyumbani watabaki na nani? So unakuta kama umeleta a lot of inconveniences na kuweza ku inconvenience yule ambaye atakuwa ni tajiri wako, na hapo inakuwa si vizuri sana. Na hapo unakuta kwamba hata tajiri anaweza akakasirika akazungumza maneno, na nikakwambia kwamba kuna maneno ambayo yakipata kuzungumzwa because yule tajiri anakuwa ni authority kwako, kwa in that context anakuwa ni authority kwako, anakuwa ni mkubwa, ako juu yako. Ni authority kwako katika kila wakati. Anaweza akazungumza maneno na ile maneno akafanya nini? Yakapata kukushika na kwa njia moja ama nyingine yakaweza kukufunga. Boss anaweza akazungumza maneno ambayo yatakuja kukuletea shida katika maisha yako na yatakuja kukufunga kule ambako unaenda, sababu uliacha kazi na madharau. Usiwahi wacha kazi na madharau, mtazamaji. Usiwahi wacha kazi kwa njia ya madharau. Ni kama ukule sahani, alafu ile sahani ambayo umekulia pale, sababu umeshamaliza kukula, umkashiba, ukasahau kwamba njaa inaweza kukushika tena. Mtazamaji, hasa ile sahani unaiharibu, ile sahani unaivunja, unaitupa because unaona kwamba you don't need it. Mtazamaji wangu, inakuwa si jambo la busara kuweza kufanya jambo kama lile, inakuwa si vizuri sana. So kama wewe unafanya kazi ya nyumbani, wewe ni house manager, kama umeona kwamba umetaka kuondoka pale, at least fanya preparation vizuri, na yule ambaye ni boss wako, mkapangana jinsi ambavyo utaweza kuacha ile kazi ama jinsi ambavyo utaweza kuondoka. Usishtuke tu umeacha boss umeenda. Hata maybe boss ako na watoto, umewacha wale watoto, beba vitu vyako, umechomoka umeenda. Inakuwa si vyema, inakuwa hapo si, haitakuwa jambo la busara kuweza kufanya mambo kama yale. So kama ni kuacha kazi, angalau peana notice. Mtazamaji, na hata kuna wale ambao ni wafanyikazi ambao wanakuwa ni wangwana tu, wanaweza kuelezea mabosi wao, na pia kuna mabosi ambao ni wangwana such that kama ni kampuni wanafunga, wanapatia wafanyikazi wao notice. Kama wanafunga mwezi fulani kazi, wanafunga kampuni mwezi fulani, wanapatia wafanyikazi wao notice ya miezi kama 3 hivi, hata miezi 4. Wanaambia kwamba kuanzia mwezi fulani, kuanzia tarehe fulani mwezi fulani, hatutaweza kukua na hii kampuni, we shall be shutting down our company, ama we shall be shutting down our operations and activities. Wanakuwa na shut na wanakuwa wameelezea wale wafanyikazi wao. Unaona kuta kwamba wakishaelezewa vile wanakuwa prepared psychologically. So hata kama ikifika ile wakati kila mtu ako prepared, inakuwa ni njia smooth ya kupata kuntransit. Hata ikifika wakati wa kuondoka, kila mtu yuko sawa na ameridhika, anakuwa prepared psychologically, anajua kwamba ilikuwa ni vile. Lakini mambo inakujanga inatokea tu ghafla tu, inakuwa si vyema unless it is a natural disaster. Nimeweza kuforce mambo kama yale yakaweza kutendeka bila notice, inakuwaga ni jambo la busara ama inakuwaga ni vyema kupata kupeana notice. Na hapa ni kwa both parties, both the boss and the employee. Kama kutakuwa na kuacha kazi, elezea tajiri wako, na tajiri kama anaona kwamba maybe kuanzia mwezi fulani ama kuanzia wakati fulani kutakuwa na ile process ama kutakuwa na ile wakati ama kutakuwa na ile mambo ya kuweza kushut down operations za certain company, you give a certain notice ama unapeana notice kwa employees wako, na hivyo itakuwa ni two way traffic, itakuwa ni vyema kwa both parties, na itakuwa ni vyema sana. Tunapoendelea, ningependa kukupatia pia hoja nyingine hapa, na hoja hii ni ya kupata kuombea bosi wako. Mtazamaji, kuna watu ambao ukiwaambia waombee matajiri zao hawatakagi kusikia maneno. Uliombea bosi wako lini mara ya mwisho? Mtazamaji, wewe unaweza sema hapana, siwezi muombea, wacha mimi nijiombee. But kumbuka hapa, kwa njia moja ama nyingine unategemea boss, eh? Unategemea boss ama ile kampuni ile ambayo unafanya nayo kazi. Unawategemea kwa sababu kama wako ile mshahara ile ambayo uko nayo ile itaweza kuwa affected. Zile pesa ambazo unazipata hautazipata. So usipozipata, hujuangi utapata kazi tena lini. So itakuwa ni vizuri kama utaweza kuombea bosi wako ama ile kampuni ambayo unafanya nayo kazi, ni vizuri ukaweza ukaiombea, kwa sababu hapo ndipo Mungu anatumia kukubariki. Na mimi nakwambia mara nyingi ya kwamba Wewe unapoomba Mungu, Mungu nibariki, Mungu nitendee, nifungulie njia, what happens? God brings people into your life. So pale Mungu anatumia yule boss ama anatumia ile kampuni kukupa riziki yako ama kukuweza kukubariki kifedha. Financial blessings. So unakuta kwamba pia kupata kuajiriwa ni njia moja ya financial blessing katika maisha ya mtu. So itakuwa ni vizuri kwa wewe kama wewe mfanyikazi wewe ukapata kuwaombea wale ambao ni matajiri zako, wale ambao unawafanyia kazi waombee. Na pia inakuanga pia ni vizuri pia kama wewe kama boss wewe unaombea wafanyikazi wako. Mtazamaji, but in this case as an employee, pray for your boss, pray for your company. Inakuwa ni vizuri. Na hapo nakumbuka jambo fulani. Kuna kampuni nimekuwa nikifanya nayo kazi, na nilipoingia pale kuna contracts zilikuwa zinakuwa terminated tu, zingine zinaisha, they don't renew, zingine zinakuwa terminated. So ikawa ni kila wakati ni ukienda kila siku kiripoti kazini pale unasikia contract fulani imeisha, ingine imeisha, ingine imeisha, ingine imeisha. Nikawa nimehuzunika sana, nikasikia vibaya. And you know what I did? I just prayed and nikaambia Mungu zile contract ambazo zimeweza kuwa terminated na zile zimeisha, Mungu ninaomba ukapate kuzirejesha, na zile ambazo hazijakuwa renewed acha zikapate kukua renewed. My friend, I prayed. Nikawa naambia Mungu, rejesha, restore those contracts, ama zile ambazo zilisha rejesha. Na pia inaomba kampuni ikaweze kupata contract zingine mpya. And after some time kuna contract moja ilikuwa iko kubwa sana, imebeba wafanyakazi almost 200. Kampuni ilikuwa iko kule ikatoka, and I prayed. I prayed. So after some time kukawa na tender. Wakaitisha wafanyikazi wale. Sasa ile kampuni wakapeleka tena pule, ikawa wakafuata the normal procedure, ikawa ni vile. And you know what happened? Ile kampuni ambayo nafanya nayo kazi ilipata kurejesha ile contract. Na niliposikia kwamba kampuni imerejesha contract, I was so happy because nilijua kwamba wale watu 200 wale at least watakuwa mahali wako fixed, watakuwa na some income katika maisha yao, nitaweza kusaidia familia zao. At least niliweza kufurahia sana na nikapata kushukuru Mungu kwa hilo. So ni vizuri pia wewe mtazamaji wangu, kama utakuwa unaombea kampuni yako, uko unaombea boss wako, because that is what God uses to bless you in your life. Mtazamaji wangu, ombea kampuni yako tu, ombea boss wako, na itakuwa ni vyema sana. Pray for expansion. Wacha kuwa na ile roho ambayo unasema kwamba sasa mimi sitafaidika, mimi sitapata kuinuka, ni boss atatajirika, ni kampuni itainuka. So it is two way traffic. Kampuni inainuka na wewe pia unapata kuinuka, unaendelea kupata riziki yako ya kila siku. Unaombaga, give us this day our daily bread, the Lord's Prayer. Kuna pale the Lord's Prayer. Utupe leo riziki yetu na mkate wetu wa kila siku. So mkate wako wa kila siku unakuwa unatoka pale kazini pale. Hapo ndipo mkate wako unatokeanga hapo, riziki yako inatokeanga pale. So ombea hiyo kampuni na ombea yule boss, na itakuwa ni jambo la busara ukaweze kufanya hivyo. Jambo lingine mtazamaji wangu ni kwamba ni vizuri to be nice once in a while. Be nice to your boss once in a while. Kuna wale ambao wanasema kwamba they cannot be nice to their bosses. The way boss amekuwa nice kwako, na wewe pia kama employee, it is good to be nice to your boss once in a while. And also you can go an extra mile without demands. Unakuta kwamba kuna wale ambao ndio akaweze kwenda an extra mile, lazima wakapate kuitisha demands, lazima boss akapate kuwalipa. Kama ni extra time, hawawezi waka extend wakati wao. Yaani ikifika saa fulani wana extend, hawezi wakafanya hivyo. Au ikifika masaa ya kutoka wanakimbianga mbio sana, mpaka boss akikwambia, akirequest akikwambia kwamba nifanyie jambo hili, unasema hapana, masaa yangu imeweza kuisha. Boss hapa anasema hapa anaona hapa si kuzuri. So be nice once in a while bila kuitisha demands zote, bila kuweka any demands. Ukihitajika at least kuongeza masaa kidogo, just extend, because unakuta kwamba sometimes unaweza pewa ile annual leave yako na ukawa na shughuli, na pia unaomba boss, unaambia boss, tafadhali shughuli imenikaba sana. Mambo imekuwa mingi hapa, naomba at least uniongezee siku moja, siku mbili hivi, tatu hivi. Na boss anaweza akakuconsider, anaweza akaconsider request yako. Lakini wewe boss akikwambia Songeza masaa kidogo, unakuwa mkali, unaleta shida, unakataa. But wewe unataka kufanyiwe favor na utaki wewe kurudisha mkono ama kupeana mkono kwa yule bosi wako. Hapo sasa mtazamaji, nakuwa si jambo la busara. Hmm? Mtazamaji wangu. So kama unaweza zidisha kidogo, kama masaa imesonga kidogo, kazi imekuwa mingi, sababu kazi inakuwaga mingi, nikakuhitaji ukaweza kuongeza muda kidogo, unaweza ukafanya vile bila kuitisha mambo ya overtime. So unless tu kama tajiri amesema kwamba ongeza masaa ndaweza kukulipa overtime, unaweza ukafanya vile, lakini ukifanya vile on demands itakuwa si vyema, sababu wewe pia unaweza ukahitaji favor ya boss wako. Angalia hilo pia. It is two way traffic, two way traffic. Be nice to your boss bila kuitisha demands, unless boss mwenyewe aseme. At least once in a while be nice. Once in a while, si ati kila siku. But once in a while, ukikumbuka kwamba pia wewe utahitaji favor kutoka kwa yule boss wako, itakuwa ni vyema sana. Na mimi kama umeweza kujifunza ama tumeweza kuelimishana mambo mawili matatu katika series ambao ni hii ya bosses na wafanyikazi. Nimefika pale kwenye video ya siku hii ya leo nakuletea part nyingine tena, mambo na bosses na employees, matajiri na wafanyikazi wao. Nitakuwa nikikuletea sehemu nyingine tu ya hitimisho tunapokuwa tukimalizia series hii ya mafunzo haya ama mambo haya ambayo tumekuwa tukiyajadili, mambo ambayo yanafanyika katika jamii na katika society yetu ya kila siku. Kama hujaweza kusubscribe kwenye channel yangu, na kuomba ukapate kusubscribe, na ukisha subscribe weka notification bell ikapate kukaa on. Ikifanya video yote mpya utakuwa kwanza kupata kujulishwa. Tuonane kwenye next video. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show. Thank you and